A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tena tukiwa na mwalimu wetu, shekhe wetu Al-Muadhama Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa yale ambayo anajitolea kwa ajili yetu sisi tupate mambo mengi zaidi na zaidi kwa uwezo na huruma yake utukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini awali ya yote tuanze kwanza na maamkizi yaliyokuwa bora kwa mwalimu wetu insha Allah, na baada ya hapo tutajua mengi yanayoendelea zaidi na zaidi biidhnillah. Mwalimu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, inshallah. Shukran sana mwalimu.
Tayib.
Naam, natumai shekhe wetu yuko salama na salamu hii imemfanya kuwa anatabasamu bora. Na tabasamu tunaambiwa siku zote ndiyo furaha ya kila mwanadamu ambaye amejaliwa pumzi na afya iliyokuwa bora na akamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam mwalimu au Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Leo tupo hapa katika ofisi yako hii maalum na lengo letu kubwa hapa ni kufahamu yale ambayo sisi yawezekana labda tumeshasahau au hatunayo. Mimi nawezekana nafahamu, lakini ndugu mtazamaji anayetufuatilia yeye akawa labda ameshasahau na hafahamu mwingine zaidi. Na insha Allah huyu ndugu mtazamaji yeye pia anatamani sana kuyafahamu yanayojiri katika chaneli hii yako bora. Nakumbuka miaka miwili iliyopita katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliweza kuifanya dua adhim sana dua ambayo iliyoenda kuleta mafanikio kwa kila aliyekuwa na maradhi, kwa kila aliyekuwa na shida na mazonge mbalimbali yaliyokuwa yanamsibu.
Tayib.
Hususan watu walitoa sana shukrani zao za dhati katika nchi za nje na hata hapa Tanzania biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Uganda, Kenya na kwingine kokote huko. Watu wametoa shukrani zao za dhati kabisa. Kuna dua ile ambayo uliifanya ya watu kubatilisha masala ya machawi na kurejesha uadui kule ambapo ulipotokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Sasa katika namna hii kuna watu kadhaa ambao walikushukuru vile vile na watu pia shekhe, katika mjumuiko wa watu wako ambao ulikuwa nao pia naweza nikasema katika wachache, yani ile robo ya wale watu mimi ninao, wakaomba sana, wakanitafuta katika simu yangu, wakasema tunaomba, tunamtafuta shekhe, lakini inawezekana kutokana na ubiza aliokuwa nao, kazi nyingi alizokuwa nazo, yawezekana ikawa ni sababu ya yeye kutokuweza kuziona simu zetu, lakini wewe inawezekana ukafikisha maneno haya kwake. Wakaniagiza kwamba nije kueleza jambo moja, kwamba kuna dua ulioifanya na mwaka juzi, miaka miwili iliyopita, ambayo ndani ya tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhani, yani nusu ya mwezi wa Ramadhani mzima, sawa?
Sahih. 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 Sahih.
Ramadhani 15 tunasema hivyo, sawa?
Sahih.
Dua ile uliyoifanya ilikuwa dua adhimu sana na dua iliyopatia sana watu mafanikio. Lakini hata mwaka jana pia ulirejea dua hii hii katika namna tofauti tofauti ambazo zina uwezo mkubwa wa kutatua shida na dhiki na mazonge yaliokuwa yanakabili watu kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wakaona mafanikio yaliokuwa bora kabisa na wakaomba kwamba je, mwaka huu 2022 katika 15 ya Ramadhani hii wanaweza wakapata mafanikio hayo? Hilo ni swali la kwanza. Lakini katika dua hii hii dua ile ambayo uliweza kuifanya miaka miwili iliyopita na mwaka jana ilikuwa dua yenye mafanikio. Sasa tunataka tujue dua hii ya mwaka huu umeiandaa katika utaratibu upi na vitu gani ambavyo utakavyoweza kuifanya ili watu, maana katika dua ile kuna watu walitoa vitu vya ajabu ajabu baada ya kupata dua na dawa ambazo zilikuwa katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Kama nakumbuka mwaka juzi baada ya miaka miwili iliyopita katika Ramadhani ile watu baada ya kupata dawa zao walishukuru sana baada ya kupata ile kombe maalum ambao kulikuwa na mkunazi ukatia na
Mane mane.
Mane mane pamoja na msaka uchawi.
Sahih.
Ile kombe ilienda kuwasaidia sana watu katika maradhi yao na watu waliweza kuondosha vitu vibaya vilivyokuwa ndani ya miili yao, na baadhi ya watu wengine wakashukuru wakasema miili yao imesikia ni mepesi kwa sababu ilikuwa tayari ishajazwa uchawi mwingi sana katika miili yao.
Sahih.
Sasa hawa watu wanahitaji sana kufahamu mwaka huu vipi katika hii Ramadhani 15 umewaandalia jambo gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili Waweze kulishuhudia na kupata dua hili madhubuti kabisa, kwa sababu wamesema hakuna thamani yoyote zaidi ya afya ya mwanadamu. Wako tayari kwa kiwango chochote kile ambacho kitakachokuwa kiko tayari kukifanya kwa ajili ya Ramadhani 15, nao pia waweze kushiriki katika dua hiyo adhim biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu mwaka jana na mwaka juzi naona uliwaambia wakatoa dola 200, wakatoa dola 500, wengine wakatoa zaidi ya hizo ambazo tulizokuwa tunazisema. Na watu baada ya kutoa hapo wakashukuru, na shukrani zao zingine pia na mimi nilizipata chembe chembe ya shukrani zao nilizipata, na alhamdulillah nawashukuru sana. Sasa wanahitaji kufahamu mwalimu wangu, katika kipindi hichi, je, umeandaa dua ipi na ina utaratibu upi? Hili ndio swali ambalo nitakuacha nalo mwalimu wangu inshallah. Karibu sana, fala tafadhal mashkura.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, ni kweli kabisa mnamo miaka miwili iliyopita katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika mwezi 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulifanya dua maalum sana, na dua hii ilikuwa na anwani kama hii tunayokusudia kufanya katika mwezi huu wa Ramadhani mnamo mwezi 15 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam doktor. Naam. 15 wa taala. Naam mwalimu.
Dua hiyo yenye anwani inayofahamika kama naqdhu sihri, kwa maana kubatilisha na kuondosha aina za uchawi mzito mzito wenye madhara katika afya na maisha ya binadamu, lakini kadhalika ulioharibu maisha ya wengi miongoni mwa wanadamu.
Naam.
Basi sihri hizo zina namna ya mapigo yake na namna ya tageti zake na namna ya kupambana na kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na mara kadhaa dua hii lau inafanyika mnamo tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhani, mara nyingi sana natija na matunda yake huwa ya haraka na yanayoonekana kwa kila mmoja katika wale ambao tumeshiriki katika hali ya aina kadha. Al-akhi Sheikh Ahmad, nataka mimi nitaje tu baadhi ya chawi ambazo zinakwenda kumalizwa na aina ya dua hii.
Naam. Naam doktor.
Lakini je, dua hii inakwenda kwa utaratibu gani? Na je, kwa mambo yake ni yepi ambayo yanayejitokeza? Na nitaeleza mkasa mmoja miongoni mwa mikasa mizito iliyotokea katika ardhi ya Ujerumani katika miaka miwili iliyopita baada ya utendaji wa dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, dua hii imeelezwa na mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa ambaye si mwingine ni Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Naam.
Imeelezwa na bwana mkubwa Al-Imamul Ghazali.
Naam, hafidhahullah.
Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie rehma nyingi na amjaalie pepo ya hali ya juu kwa mazuri na makubwa ambayo ametufunza nasi kwayo tunayatumia, na matunda kwetu na kwa wanadamu yanapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Allahumma amin. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa yoyote yule ambaye yuko tayari kushiriki nasi katika dua hii, jiunge nasi kwa sadaka yako isiyopungua dola 100, Na zaidi, iwapo Mwenyezi Mungu atakujalia kwa hurma na utukufu wake, alafu utaona namna gani tunaweza kwenda kufanya jambo litakalovunja vunja na kuondosha machawi yaliyokudhuru kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu wake huwa hivi, naomba hapa ndugu yangu awe makini katika kunisikiliza.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza, Al-Imamu Al-Ghazali anasema katika Naqdi Sihr, kutengua machawi yaliyoleta madhara katika miili na afya za binadamu. Taktubu, kwanza utaandika dua nzima hii, nitaisoma kama jinsi ilivyo.
Naam.
Alafu kisha baada ya hapo watamhu, alafu utaifuta iwe kombe maalum, yani kombe iliyotokana na dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Jalla jalal.
Alafu kisha baada ya hapo watadau fihi, utaweka ndani yake alasal, utaweka asali kidogo, lakini kadhalika wasidru, na ndani yake utaweka mkunazi kidogo, wa manemane, na ndani yake utaweka manemane kidogo, lakini na shajaratu sihriya, na mti ambao unaitwa msaka uchawi.
Naam. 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 Uchawi.
Hivi ndivyo vitu huingia katika kombe hii.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo kama utajiunga nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya hapo ukafanya utaratibu wa kupatikana usafiri wa DHL ili kuweza kusafirishiwa kombe yako iliyo katika utaratibu wa namna hii, kama tulivyofanya katika miaka miwili iliyopita, tukasafirisha katika ardhi mbalimbali ikiwemo Ujerumani, Uingereza, Marekani na sehemu nyingine, na watu wakatumia, basi ndani ya miili yao vikatoka vitu vya maajabu, na baada ya hapo ikaleta matunda makubwa kabisa na mikasa mizito na mambo ya ajabu ajabu yalitoka katika miili ya watu.
Naam.
Kama hilo halitoshi, pia na katika mikoa ya nchi zetu, kwa maana pale kuna watu ambao tulishiriki nao na kombe ikawafikia walipokuwa katika ardhi ya Dodoma, na wengine katika ardhi ya Mwanza, wengine katika ardhi ya Morogoro, na baada ya kutumia maajabu makubwa walikwenda kuyaona, sihiri zilitoka dhahir wakiziona kwa macho yao, kama jinsi ambavyo alivyosimulia Ibn Baz.
Naam. Naam. Hakika mwalimu.
Sitaki kwenda kwenye mikasa, tutaiona katika darasa zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala inshallah.
Baada ya kuwa tayari ile kombe umeiandaa, na hii kombe al-akhi Sheikh Ahmad inaandaliwa kutokana na jina la kila mmoja, kila mtu.
Naam. Allahu akbar.
Ndio maana tunasema wewe ambaye unataka kushiriki katika dua ya tarehe 15 mwezi huu wa Ramadhani, basi jiunge kwa dola 100 au 200 au 300, inatokana na uwezo wako na namna ulivyoguswa.
Naam.
Alafu kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tufanye utaratibu tupate jina lako kamili, iandikwe kombe inayokwenda sambamba na jina lako, ili hiyo iwe ni maalum kwa ajili ya nakdhi sihri, kutengua uchawi ulio katika mwili wako.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kila mtu kombe itakayoandaliwa ni kombe inayokwenda sambamba na jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jina lake. Naam. Wa taala.
Kwa hiyo kama wewe ni mama, basi jiunge wewe, na kama unataka na watoto wako waunge na watoto wako, kama unataka na mumeo muunge mumeo, au kama unataka na mkeo muunge mkeo. Yani kila mtu ana gharimu dola 100, kwa sababu hii dua lau utataka utukufanyie wewe peke yako, kwa maana peke yako, gharama yake ni kubwa sana katika hali za aina kadha, kwa sababu ina taratibu zake na pati zake ya namna ya kuiendea katika hali za aina kadha.
Naam. Hakika.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa hiyo kombe inayoandikwa ni maneno gani na kinachosomwa ni nini?
Naam.
Ndio hapa sasa tunakwenda kumwona bwana mkubwa Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah. Yeye anasema bismillahir rahmanir rahim, naqadtu wa abtaltu an fulani ibni fulani. Hapa unataja jina, au kama ni katika kuandika unaandika jina la mtu ambaye unaotaraji kwa mtu huyo uchawi uende kumuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Tena an ainaihi nadhirataihi wa an udhnaihi Sami'ataihi wa an lisanihi baina fakkaihi wa an yadaihi batishataihi wa an rijlaihi mashiyataihi wa an qalbihi baina jambaihi min sihri al-ahrash wa min sihri ma jaa bihi al-yawm wa min sihri ma jaa bihi amsi wa min sihri al-alamati bil-unsi wa anqudhu wa ahullu sihra an-nisa'i al-mushmirat sihra an-nisa'i al-mushmirat al-adhyal wa fa'ilati al-athar wa qatilati al-afrakh wa sihri qili wa qala wa sihra ma yu'malu fil awtari wal abram wa ma yu'malu fil muthuli wa yusawwiru fi tini wal ajin والشمع بطير مع من في الأودية ومع رؤوس الجبال وما يقطع مع كسر الإبر وقطع المسامير وسحال الحديد العتيقه وجديده ومن سحر يعمل في ريش الهدهد والعصافير وأدمعة الفيل والحمير وبطلت ذلك كله عن فلان ابن فلان. Anatajwa jina au inaandikwa kombe yenye jina la huyu fulani ambao tunataraji kutoka kwa katika mwili wake uchawi uweze kuondoka biidhnillah. Biazimati llahi aljabbari alwahidi alqahhar.
Naam.
Qala Musa ma ji'tum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Allahu Akbar.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون من شر سحر كل ساحر وساحرة فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Hapa ndipo ambayo huandikwa kwa majina ya wahusika, alafu ndani yake inawekwa asali kidogo, inawekwa sidri kwa maana mkunazi, mane mane, pamoja na msaka uchawi katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Baada tu ya dua ya siku ya tarehe 15, basi tunafanya utaratibu wa wale ambao wanaohitajia waweze kuzipata kombe hizi na matumizi waweze kuyatumia. Allah hufanya muujiza na maajabu ya aina kadha.
Tena hapa Mwenyezi Mungu katika utaratibu huu alouandaa na wewe katika kuutengeneza, inaonekana kabisa katika dua hii mwalimu wangu, majina haya yamechukua nafasi mbili, na maana kuna siri hapo imejificha mpaka kuwa katika mazingira haya.
Naam. Naam. Tayib. Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Ahmad, majina haya yamechukua nafasi mbili kwa maana hii.
Naam. Naam.
Nafasi ya kwanza linatajwa jina la fulanu ibnu fulani, kwa maana fulani na jina la baba yake, kwa maana Yusufu ibni Mshindo.
Fulani. Naam. Naam.
Alafu sehemu ya pili inataja jina la fulani na mama yake, kwa sababu kuna baadhi ya watu madhara yao yanatoka ima upande wa baba au upande wa mama.
Allahu Akbar. Baba.
Ndio maana hii ni mujarab katika kufungua, kuvunja vunja sihiri za aina kadha.
Subhanallah. Naam.
Tena ukijua tafsiri ya haya yaliyoelezwa hapa na al-Imamu al-Ghazali, utaona maajabu makubwa.
Naam.
Kwa mfano, Miongoni mwa mambo anasema Mwenyezi Mungu tunakuomba ubatilishe sihiri, uchawi ambao ma yu'malu fil autar, uchawi ambao ulotengenezwa kwa kutumia ule al-autar. Al-autari maana yake ni ule upinde, ukatengenezwa uchawi wa upinde pamoja na mishale.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu miili yao wanasikia kama kuna mishale inachoma choma katika mwili mzima katika mazingira kama haya.
Mishale. Hakika. Naam, naam.
Hii ni dua mujarrab katika kubatilisha na kuondosha katika hali za namna hiyo. Lakini wama yumalu fil muthuli, ipo uchawi ambao uliofanywa katika muthul. Kwa maana tukisema muthulin, maana yake ni kuchukuliwa picha ya mtu. Yani mtu ameposti picha yake Instagram au WhatsApp au Facebook, basi mtu akachukua ile picha akaitengenezea uchawi, akaanza kuleta madhara. Mtu huyo akaanza kuwa anapokaa anaona picha za watu, anaona maajabu maajabu, basi ili mradi shida katika mazingira kama hayo.
Naam. Na hiyo hali mwalimu, nakumbuka kuna mtu alitoa mkasa wake katika ardhi ya Mombasa.
Naam, sahihi.
Naam, hakika nakumbuka hapa.
Ni hatari sana. Kwa hiyo hii dua ni mujarrab kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah.
Subhanallah.
Jiunge sasa katika namba hizo unazoziona. Naamini kabisa baada ya klipu hii kuna watu hatari sana. Dada Isabela yeye ni mtu hatari sana, akiona ghafla tu tayari kaanza na wala hajiulizi katika hali za aina kadhaa.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini kadhalika akasema wayusawiru fi tin, na upo uchawi ambao unaotengenezwa kwa maumbile kupitia katika udongo mfinyanzi. Mtu anaweza akafinyanga ule udongo akatengeneza umbile la mnyama fulani, basi we kila unapolala ndoto zako ni za wanyama wa ajabu ajabu.
Naam.
Basi kila unapokaa watu wanakukimbia, wanasikia mwili unatoa harufu, hataki kukaa na wewe kwa sababu ushatengenezwa katika sihiri ambayo uchawi uliofinyangwa katika hali fulani na ukatengenezwa katika mazingira kama haya. Hii dua ni mujarrab kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa sihri qila waqal, na uchawi wa qila waqal. Qila waqala maana yake ni watu wawili hawaelewani, mke hamuelewi mume, mume hamuelewi mke, watoto hawaelewani na wazazi, wazazi hawaelewani na watoto, wafanyakazi hawaelewani na mabosi, mabosi hawaelewani na wafanyakazi, wapangaji hawaelewani na wenye nyumba, wenye nyumba basi limradi qila waqal. Hii ni aina ya dua mujarrab kwa ajili ya kubatilisha masala haya biidhnillah.
Allahu Akbar.
Lakini washami, na zipo chawi zinazotengenezwa katika mishumaa. Ukiwashwa ule mshumaa, basi wewe kwako ni dhiki tu, hakuna unachopata kikawa salama, yani kinakwisha kama mshumaa unavyokwisha na moto katika mazingira kama haya. Hii ni dua mujarrab kwa kumaliza mashakili haya. Fanya haraka, jiunge nasi, tutumie majina yako ya upande wa baba na majina yako. Kwa mfano majina yako matatu ya upande wa baba, mfano Yusufu Mshindo Diwani.
Naam.
Alafu majina yako upande wa mama, kwa mfano Yusufu Mwashamba Abdallah. Yani fanya hivyo.
Allahu Akbar.
Alafu haya majina ndio ambayo yatakayokuja kutengeneza kombe yako, na haya majina ndio yatakayokuja kutengeneza dua yako mnamo siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Ramadhan huu tuliokuwa nao biidhnillah, na itakuwa live kabisa, nawe utapata kuishuhudia biidhnillah.
Naam.
Nayo itakuwa ni baada ya sala ya tarawih usiku, ndio ambapo itakuwa ikifanyika biidhnillahi alkarim.
Allahu Akbar. Naam.
Jiunge sasa.
Naam, ndugu mtazamaji, naamini hapa hizi ni chembechembe tu na mwanzo wa jambo. Huu ni mwanzo wa jambo. Tunaanza na taratibu zilizokuwa maalum katika naqdu sihiri, masuala mazima ya kuondosha uchawi na kubatilisha kabisa na kuurejesha kule ambapo ulipotokea kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya ni uweze kuiangalia hiyo namba inayopita hapo na ufanye mawasiliano ya haraka zaidi ili uweze kuwa wa kwanza na wa pili na watatu katika namba za mwanzoni kwa kuweza kujiunga katika dua hii mujarabu sana. Kama alivyokueleza kuambia, tuma majina yako matatu kama alivyosema Sheikh Yusuf, amesema Yusuf Mshindo Diwani, lakini vile vile Yusuf Mwashamba Abdallah. Hapo ndo tutapokuwa umekamilisha utaratibu maalum. Wewe nami hatuwezi tukakosa katika jambo hili insha Allah. Darasa linalokuja lingine pia ni darasa mujarabu sana, tufuatilie katika chaneli hii, usitoke katika chaneli yako hii, na insha Allah utapata mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.